Sisi tunaitwa Millennium Jogging Club na mimi niliyosimama hapa ni naitwa Mohamed Sinani, mwenyekiti wa Millennium Jogging Club. Lakini pia unayowaona hapa ndugu viongozi wa mtaa, hawa ni wana mazoezi. Wana mazoezi kwa maana wanafanya mazoezi katika fukwe ya bahari za Hindi, tunapatikana Shangani. Kwa hiyo kupitia sherehe yetu hii au ziara yetu hii tumekuja kuhamasisha pia na watu wafanye mazoezi. Licha ya kuja kutoa msaada, lakini tunategemea serikali ya mtaa nayo itusaidie kuhamasisha watu wengine waje kushiriki na sisi, kwani mazoezi ni afya, mazoezi ni uchumi, mazoezi ni urafiki, mazoezi ni mahusiano, mazoezi inapita katika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ndugu viongozi wa serikali ya mtaa huu wa Kiangu A na Kiangu B, tumekuja hapa kwa maksus kuja kukabidhi na kutoa pole kwa ndugu zetu waliopatwa na maafa ya kuingiliwa na maji. Kama mnakumbuka, wiki mbili zilizopita kulikuwa na mvua. Mvua zilikuwa kubwa sana, kwa hiyo ndugu zetu wamepata athari ya kuingiliwa na maji. Kwa hiyo sisi kama viongozi au kama sisi wana michezo, hii ndio hulka yetu. Waga mara nyingi tunafanya haya mambo ya kijamii, kile tunachokipata kidogo basi tunarudisha kwa wenzetu. Kwa hiyo tumejikamua kamua kidogo kwa nafasi yetu, tumeomba uongozi tuje kuwakabidhi hivi vitu vichache kidogo ambavyo vinaweza kusaidia, si vingi, lakini kwa nafasi yetu sisi kama wana mazoezi vinaweza vikasaidia kidogo. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana na karibuni kwenye mazoezi. Usipofanya mazoezi
Kututajia labda mlichokabidhi ni nini na thamani yake.
Nini na thamani yake?
tulichokabidhi ni tumekabidhi unga kilo 500 kwa maana ya nusu tani, lakini pia tumekabidhi na sabuni. Sabuni tumekabidhi pisi 100 kwa maana tumepiga hesabu kuna kaya kama 100. Wadau wengine tunawahamasisha na tunaomba wajitokeze. Sisi kama wana michezo au wana mazoezi tumeyafanya haya kwa sio kwamba tuna nafasi ya kifedha, hapana. Huu ni moyo, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mtwara, ndugu zangu wana Kusini au Watanzania kwa ujumla, kupitia haya matatizo yanayopitia ndugu zetu, sisi tunawahamasisha na tunawaomba wadau mbalimbali muje kuwasaidia chochote kile. Unajua mtu anapofikwa na tatizo, basi hata kuja kumpa pole ya mdomo, hata kama usipompa kitu, hiyo nayo anafarijika sana, anaona kama yeye yuko pamoja na watu wengine ambao wamepata matatizo. Lakini pia kupitia hii ni kupeleka kwamba message, wana michezo walikuwa wanachukuliwa ni watu kama wa ajabu au watu wauni au watu ambao hawana nafasi au watu ambao wamefeli labda kimaisha ndio wanakuwa wana michezo. Hapana. Hii sisi inatupelekea kuhamasisha watu wengine kwamba hata ukiwa na kazi zako, hapa tunao wafanyabiashara wakubwa tunajumuika nao katika michezo, watu watumishi wa serikali wapo katika hizi jogging mbalimbali. Kwa hiyo niwahamasishe watu na wadau wa Mtwara wawe na utaratibu wa kujitolea pindi mwenzako anapopata matatizo, kwa sababu matatizo leo kwangu, kesho kwa mwingine. Tatizo si la mtu mmoja, haya ni maafa. Na hata kama katika hali ya kawaida serikali tumeona serikali ya mkoa kupitia manispaa, mkurugenzi wamekuja nao wametoa msaada, na sisi pia tumehamasika, tumekuja tumetoa msaada. Vile vile kama kuna watu wengine wadau mbalimbali, basi tunawaomba waje kutoa msaada. Hawa watu still bado wanahitajia msaada. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi ombi langu kwa wana Mtwara wenzangu, wana michezo mbalimbali, ikiwa mpira wa miguu, kama leo imefikia hatua mama anasema kuna goli la mama, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kuna goli la mama, basi tutarajie sio mpira wa miguu tu. Iko siku mama atasema kuna medali ya wana mazoezi wa jogging, kuna medali ya watu wa ngumi. Kwa hiyo haya mambo ni kupelekea tu hamasa kwa watu mbalimbali ili tuje tutambulike kijamii. Kwa hiyo jamii yetu ya Mtwara tunaomba itambue kama kuna jogging, na jogging sio ya watu wauni. Muonekano wa mtu usije ukaonekana kama wewe amevaa labda tight, amevaa labda kibukta. Hapana. Ile ni wanasema ni training kit. Kwa hiyo ukivaa nguo jinzi labda au suruali huwezi kufanya mazoezi. Kwa hiyo lazima uvae suruali ambazo au nguo ambazo zinashabiana na mazoezi. Hivyo usiwaone wana jogging wanakimbia ukafikiri labda ni wenda wazimu, hapana. Wako katika mpango maalum kabisa wa kutengeneza afya zao. Na ukija kuangalia hapa katika watu, ukija kuwapima pressure, sukari, sasa hivi vitu vyote viko normal. Hawa na sisi tuna utaratibu, tuna vifaa vya kucheki afya zetu. Tunacheki afya zetu, tuna utaratibu wa kwenda kutoa damu, kuchangia damu. Haya yote tunayafanya kwa sababu ya kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo jamani, nawaomba sana watu waje kufanya mazoezi katika vilabu mbalimbali. Sasa hivi Mtwara vilabu vingi viko vya mazoezi.